Kwa hiyo watu wengi sana wamepishana na miujiza kwa sababu ya kupata hasara. Ngoja nikwambie kijana mwenzangu naye nifuatilia. Maisha haya hatuwezi tukayapata kwa raha. Maisha haya ambayo wakati mwingine tunayatamani tuyaishi, hatuwezi tukayapata tukiwa tumestarehe. Hatuwezi tukayapata bila kupata makosa. Hatuwezi kupata kwa namna yeyote bila kuhangaika. Kwa hiyo miongoni mwa mahangaiko haya tunayoyafanya, basi yasitufanye tukashindwa kutimiza ndoto zetu kwa sababu ya kosa moja tu. Kosa moja ambalo linatokea kwetu tulifanye kuwa kama ni funzo la kutufundisha. Changamoto yoyote inapotokea kwenye kazi, tuifanye kama ndo somo ya changamoto hiyo. Tunatatuaje ili kesho tusije tukaingia tena kwenye changamoto hii? Kwa hiyo tunapokosea, tunapokuwa tumefanya makosa, yasitufanye yale makosa tukashindwa kwenda mbele. Kwenda mbele tunaenda. Hivyo hizi changamoto zingine hazitufanyi tena tusione mbele yetu, bali mbele yetu tunaona. Kwa hiyo kosa lolote ambalo yawezekana umelifanya au ulishawahi kulifanya kosa lolote, sasa hilo kosa lisikufanye wewe ukashindwa kupokea cha kwako. Hilo kosa lisikufanye wewe ukaona hapo ndipo mwisho wa safari yako. Hapana, safari bado inaendelea na bado upo kwenye safari kubwa sana. Kwa hiyo inatakiwa upambane kutokana na makosa hayo. Inatakiwa upambane, unajiondoaje kwenye haya makosa, kesho utakapoingia usikutane na haya makosa. Kwa hiyo wewe kijana ambaye ni mpambanaji, tafutaji, hakikisha kwenye maisha yako kosa lisikufanye wewe ukashindwa kupiga hatua. Yaani kosa moja lisikufanye likakunyima amani ya familia. Kosa moja lisikufanye wewe kila mtu anakulaumu kupitia kosa. Hapana. Ifike sehemu tuone huu ni mwisho sasa. Ifike sehemu tuone kupitia haya matatizo, basi hili tatizo ndo la mwisho.